Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa kuna moja ya jamaa mmoja ambaye ana trend katika mitandao ya kijamii, anaenda kwa jina la Mr. Bato, ambapo yeye ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na Diamond na Zari. Kama unavyojua ni hawa ni wazazi ambao Mungu amewajalia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, na familia ya Diamond iliyoko kule South Africa. Tunaona sasa hivi Zari ana mwanaume mwingine na kwa jina la Shakib. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Diamond ana hangout na Zuchu. Sasa kutokana na Diamond kutoka na wanawake tofauti tofauti, Mr. Bato anampa ushauri Diamond kwamba alifanya makosa makubwa sana kuachana na Zari. Tena kama inawezekana basi aweze kurudiana naye, au sio? Kwa sababu amepotea sasa hivi, na hata ukiangalia tofauti na kipindi kile ambacho Diamond alikuwa anazungumziwa sana. Sasa comment yake imeweza kuzua utata sana. Ameandika hivi kwamba itamchukua miaka mingi sana Diamond kupata pisi yenye quality kama Zari. Huyu demu ana akili, ana elimu, ana tako, ana hela, ana sura nzuri, yani yupo full kila idara. Yani manake itamchukua miaka mingi, yani haijulikani, yawezekana miaka 100, miaka 1000, miaka 10,000, yani Diamond kupata mtu au pengine pisi kali kama Zari kwa vigezo alivyovitaja. Kwanza ana elimu, lakini pia ana shape. Shape yake iko vizuri sana. Ana hela. Kumbuka alishawahi kuwa na mahusiano na alishawahi kuwa mke wa jamaa mmoja na kwa jina la Ivan, huyo tayari ashatangulia mbele za haki. Lakini pia tunaona ana sura nzuri, yani ukimwangalia sura ya Zari ni so beautiful, lakini pia yuko full kila idara. Kwa hiyo manake Diamond sasa hivi hata arukeruke hata afanye vipi, lakini hawezi kufikia, yani hawezi kupata mwanamke mwenye vigezo kama alivyo navyo Zari. Kwa hiyo hiyo ni comment ya Mr. Bato ambayo imeweza kuzua utata. Manake ni kwamba Diamond manake hata afanye nini hawezi kuja kumpata mwanamke ambaye yuko full package, au sio, kama ilivyo kwa Zari. Sasa ni kitu ambacho kimeweza kuzua utata na wengi wameonekana kutoa maoni yao, wengi wakisema kwamba anachokizungumza Mr. Bato hayuko sahihi kwa sababu Diamond aliachana na Zari kwa sababu Zari bwana hakuwa mwaminifu. Lakini kingine ni kwamba wengine wanasema kwamba Zari hana hivyo vitu anavyozungumza hana. Sasa ngoja nikusomee uweze kujua ni kitu gani ambacho walichoweza kuzungumza. Mmoja kaandika sawa, lakini ndio hivyo, ni bibi nasubiri timu yake mje na mapovu. Haya, kwani mtu kuwa 40, 42 nilikuwa bibi, punguzeni chuki zisizo na maana, haipendezi hata kidogo. Maana yake ni kwamba Zari ana miaka 42. Kwa kuwa na miaka 42 maana yake amekuwa bibi, waache chuki. Lakini mwingine akasema kwamba jokes tu. Mwingine akaandika kwamba watu hawajogi kama hapa, tunasubirishana, tunapeana mawazo, tunapata habari muda wote, unajua kila comment ni serious. Mwingine sema that's absolutely true, lakini hatujajua kwa upande wa chumbani kama kule mbovu, hata uwe ni, na nini wahuni hatuoni. Manake kama chumbani ni goigoi au gogo, au sio? Namletea ugaigai Diamond aweze kuelewa. Mwingine sema sasa dem ni yupi hapo? Mama wa watu na heshima zake munamuita dem. Au sio? Wanakosea sana. Haya, mwingine kaandika mwamba mbona atarudi soon tu. Kamwambia mzazi mwenza hajawahi pakua Zuchu, ila watu hawampendi, wanamsingizia tu, labda shemeji ataelewa, atarudi madali mpya. Maana yake ni kwamba kitu ambacho kinazungumzwa na wengi kwamba anatoka na Zuchu ni wanamsingizia tu. Haya, mwingine akaandika kwamba baba mwenye sura mimi mniachie Tanasha tu. Maana yake ni kwamba amwachie Tanasha. Na elimu pia Tanasha kiboko. Tanasha ana tukrimalo na tushavu kama he, sijajua. Mwingine sema yote kwa yote furaha yake ilikuwa kwa Sepetu. Yani furaha ya Diamond ilikuwa kwa Wema Sepetu, Wema Isaac Sepetu. Na nakumbuka Wema alikuwa amebamba sana na Diamond kipindi kile. Mwingine kaandika kwamba hakuna kama Zari. Diamond mwenyewe anamuelewaga Mama T. Basi tu shetani analimpitia Baba T akampeka kwa yule. Ehe, hapa nazungumzia Hamisa Mobetto. Mimi sina mengi na kuachia uwanja wako upande wa comment section uweze kudondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha una subscribe, niambie, je, kweli Diamond itamchukua miaka buku au miaka mingapi Kuweza kumpata mwanamke kama Zari. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.